Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kwa kiduchu tu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, nikaanzia kule eneo la Mekenyu kule Segamian. Hey, jina ndio hilo, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa basi aliweza kumfokea mrembo fulani. Huyo dema alikuwa ameanza kueneza habari kwamba yule mchumba wake eti akuli kwake, anakula kwa jirani, na huyu jamaa pahali ambapo anaishi ni next kwa mdosi wake. Kwa hivyo ni kweli yeye kula kule, lakini anasema ni kwa mdosi wake, lakini si ni kwa jirani. Kwa hivyo jamaa akapigia demu wake kelele, lakini alifanya vizuri kutoboa siri. Wacha niachie pale. Nikatoka kule nikavuka milima bonde nikafika katika eneo la Kabras kule Malava, ambapo basi kuna jamaa mmoja alijipata taabani, walitofautiana mke wake. Kwa hivyo akaamua kufuata mke wake kwenda kusuluhisha mambo. Anamwambia mke wangu rudi. Mke akasema hey, ati nirudi? Number 1, umekuwa ukiniacha kwa nyumba bila chakula. Number 2, umekuwa. Number 3, yani jamaa aliaibika na jamaa zake, na yale ambayo anasema ni kweli. Sasa akiwa wewe umeenda kuchukua bibi yako, utadu. Kwa hivyo basi aibu ikawa ni nyingi kuliko kile ambacho alienda kufanya, lakini kile kilitokea mwisho, wacha niache pale. Ni kule Malava, kule Kabras. Nikavuka milima bonde, basi nimalizie eneo la kule Musingu kule Vihiga, ambapo basi mama mmoja mjane, nilikuwa ni kwenye mazishi tu weekend ambayo imepita hii, katika zile pita pita za kwangu, lakini mama mjane ambaye mume wake alikuwa amefariki ndio kwa mazishi, akasimama akasema, na nataka niwatangazie munikome. Kuna wale jamaa mandugu za marehemu na jamaa ambao walikuwa wameonyesha kujipendekeza, eti wanataka kumrithi mke, wanasema hasa hapa tumeshinda jackpot, turithi mke. Akawaambia na niwasikie kwa mazishi, munikome, huyu ni mume wangu, nilimpenda, sitaki mtu anisongee karibu. Mama akatangaza msimamo. Hey, watu wa Vihiga, sema mama, hey, wa Marakoli, ai. Hey, aliwakomesha wanaume wale ambao walikuwa na nia, waliangalia tu chini, walikosa usemi, wakajua kumekujwa. Anyway, misimamo mikali, sisemi kitu. Ni katika zile pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe kwenye channel hii, tafuta tu Victor Mandala kwenye YouTube, chini ya video mojawapo Victor Mandala pita pita za kwangu, alafu chini ya video ya mojawapo utapata neno subscribe, click. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, utajuzwa zaidi every time tunapo upload. Ni kwenye Viji Mambo asubuhi ya leo.